Udhu ni ibada, na ndio maana unataka maandalizi. Angalia, ndio maana hata ukienda kule msalani kule kuna dua kule, kuna adabu za chooni. Zile adabu nazo vile vile ni sababu ya kuwa ni ibada. Na ndio maana uingie kwa mguu wa kushoto usome dua ile ya kuingia msalani, Allahumma inna na'udhu al-khubuthi wal khaba'ith. Ukienda kule ukae uchutame kidogo kidogo, ukijitwarisha sijui ufanye kama unakohoa, zile zote ni adabu. Ukitoka unatoka na mguu wa kulia, zinakupelekea udhu wako ukaja ukatawadha vizuri. Ukiharibu kule unakuja na haribu kwenye udhu. Ukiharibu kwenye udhu kwenye swala unakuwaje? Na ndio maana mtu unaingia kwenye swala, ibada ya sala, una majangwa ya mawazo, sio na jangwa. Jangwa ni moja. Yaani kule kwenye swala yako unaposwali ndio una mrundikano kama majangwa ya mawazo yapo kwenye moyo wako, unayatatua humo humo kwenye swala. Udhu wako umetawadha vipi? Udhu an hasan, katawadhe udhu mzuri. Udhu mzuri unafuta madhambi yale uliyoangalia, yale hayatakiwi kuyaangalia ya macho, unayajua wewe. Wengine ndio kazi yao kukaa sehemu maalum anaangalia bati. Hayo hayo uliyoangalia hayo ambayo kwamba umekaa ukaangalia yanafutwa unaposha uso. Ulichochukua mtu cha mtu, pengine kile kitu sio cha kuwajibisha hadi, kidogo cha kawaida kinafutwa unaposha mikono, hivyo hivyo unapotia maji kichwani, hivyo hivyo unaposha miguu. Uliendea mtu labda ulimwendea mwenzako vibaya kwa jambo la kumdhuru, kinafutwa na udhu. Ma akhiri almai au ma akhiri qatri alma, riwaya imekuja hivyo Sahih al-Bukhari na Muslim. Pamoja na maji unapoosha au na tone la mwisho la maji, tawadda wudhuan hasana.